Magonjwa sasa hivi hatari ili la corona. Kwa hiyo hii ndo moja ni watoto wa kiume. Ili wakitoka wakicheza kufanya nini, najua wanacheza ndani sasa hivi shule hawaendi. Wawe safi, waweze kunawa mikono yao. Hii ni kwa ajili ya watoto wa kiume, na hii ndo ya pili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Hichi ni kituo chetu ambacho ni kituo cha Maunga Center cha hapa Kinondoni Mkwajuni. Kwa hiyo naomba pia na watu wengine, wadau wengine waweze kuwaletea hawa watoto. Hichi ni kituo kikubwa kidogo, kiko siku nyingi, kwa hiyo waweze kuwaletea misaada tofauti tofauti, lakini bado tunajikusanya jikusanya. Najua sasa hivi kazi kidogo zimepungua. Lakini kikubwa zaidi watoto mnatakiwa mfanye nini? Mfanye nini? Kunawa mikono. Si mnaijua corona? Mnaijua corona? Hakijulikani corona ni kitu gani, ni mdudu wa namna gani, haonekani, ni kama yuko kama hewa ambaye anaingia na kuingia kupitia mdomo, pua na nini na macho na nini. Kwa hiyo masikio, muhakikishe kwamba mnakuwa safi, mnaoga unapotoka nje na kurudi, na sio lazima ukacheze sana nje. Tumieni muda mwingi kusoma. Kufanya nini? Kusoma. Mnajisomea, na kama kucheza mnacheza humu humu ndani. Mkimbie kimbie hii kuto kwenda nje huko mkaleta magonjwa yakawa magonjwa yenyewe bado hayajajulikana, na serikali kupitia rais wetu mpendwa bado wanapigana kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Waziri mkuu pia anapigana kuhakikisha Tanzania inakuwa salama. Kwa hiyo na nyie mjitahidi, usafi huu ugonjwa hautaki uchafu. Hakikisha kwamba usijishike shike usoni usoni na midomoni, hizi sehemu hatari hatari. Sawa, tumeelewana? Ehe, na wenzenu wake, najua wenzenu wamelala. Kwa hiyo nyinyi mtawakilisha wenzenu, mtasema Mama Asha Baraka kaja kutufundisha ili tufanye nini? Tunawe mikono vizuri kwa ufasaha na tuwe safi. Sawa.
Kwa majina naitwa Rashidi Mpinda, ndio katibu wa kituo cha yatima Maunga Center. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru dada Asha Baraka kwa kitendo ambacho leo hii amekifanya. Ni kitendo cha kuigwa na watu wenye moyo kama wa dada yangu huyu. Dada yangu huyu sio mara nyingi, sio mara ya kwanza kuja kutoa misaada hapa, ni mara nyingi sana anagusa sana na kituo hiki. Lakini pia naomba serikali au watu binafsi basi wampe support ili aweze kuvifikia vituo vingine vilivyopo mkoa wa Dar es Salaam au nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo machache nimshukuru sana. Mungu amjalie sana. Asante.
Amina inshallah.